Mimi nashukuru sana kwa msaada nilioupata, na nashukuru nimefarijika sana.
Tumepata fursa ya kutembelea mradi huu ambao unamnufaisha mmoja kati ya wananchi wetu. Ndugu yetu yupo hapa na alipata msaada huu kupitia jirani yake ambaye alitoa taarifa kwa Mheshimiwa Spika akimweleza kwamba mmoja katika majirani zake ana changamoto ya makazi ya yeye na familia yake. Mheshimiwa Spika baada ya kuona jambo hili lilivyo muhimu, aliwasiliana na mimi kama mbunge wa jimbo la Madaba na kupata ushauri wangu, na baada ya kushauriana aliona kwamba inawezekana tumsaidie. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kabisa kumshukuru sana Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkurugenzi wa taasisi hii ya Tulia Trust kwa kutoa huduma kwa Watanzania wenye mahitaji makubwa, wenye changamoto nyingi. Na Madaba ametugusa kwa mara ya pili. Safari hii ametugusa kupitia ndugu yetu huyu ambaye anajengewa hii nyumba, lakini tayari ametugusa kwenye maeneo mengine ya watoto wenye mahitaji maalum, hasa watoto yatima. Mmoja wapo anasomeshwa nchini Nigeria kwa miaka zaidi ya 7 sasa. Kwa hiyo mimi ninamshukuru sana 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 kwa niaba ya huyu mwenye mahitaji, lakini pia kwa niaba ya wananchi wote wa Madaba kwa kutugusa, kutujali na kuwa tayari kutusaidia. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana majirani, ndugu na marafiki wa huyu mwenye mahitaji, kipekee sana dada yetu huyu ambaye aliona hitaji la jirani yake akachukua hatua ya kumjulisha kiongozi, na kiongozi tukashauriana naye tukafanya hapa tulipoweza kufanya. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa Madaba, unapokuwa na jirani mwenye mahitaji, jaribu kuona namna nzuri ya kumsaidia. Hili ni moja katika tukio ambalo limetupa mifano bora kabisa ya kuishi pamoja. Nitoe wito kwa wanaonufaika na miradi hii ya Tulia Trust, akiwemo ndugu yetu mkazi wetu huyu wa Madaba, kuheshimu fadhila hizi ambazo tumepewa na kutunza hii nyumba kwa wewe uliopata nyumba, lakini kwa wengine wanapopata vile vitu vingine waweze kuvitunza na viweze kutusaidia. Kikubwa zaidi tumuombee Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ana majukumu mazito, kwanza ya kuendesha muhimili wa bunge. Mnajua nchi hii ina mihimili mitatu. Muhimili wa bunge ni moja katika mihimili muhimu sana, na bunge linafanya kwa niaba ya wananchi. Lakini pia tukumbuke Dr. Tulia Ackson ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, umoja ambao unaziweka nchi 180 pamoja. Kwa mjue kwamba ana mzigo mkubwa, anahitaji sala na maombi yetu. Ninashukuru sana sana, asanteni kwa kuwa pamoja na asanteni kwa kushirikiana. Asante sana Dr. Tulia Ackson. Asante sana.